Mapicha.
Eh.
Siku moja akanitext akaniambia, bado mna date na Lova. Niliona story yenu online ikisemekana mliachana.
Eh. Eh.
Nikamwambia tuliachana kweli.
Eh. Ati juzi kuna demo ananitext ati hey.
Hey, hey, kuna sasa napenda hiyo video na sijui mbona tunapatana na hivyo hiyo video nikienda hivi na nikujia nikienda hivi.
Hey. Saa hizo ukipita tu hivi TikTok unasikia ati hey, hey, kuona zako.
Nataka niweke ikuwe ringtone. Nikikuwa nyumbani kidogo mzazi anasikia inasema, "Hey, kwa nini zako?"
Lakini kitu yenye mimi nataka hata mtu yaani nikiweza pale tu rafiki yangu tu fulani tu konki kuja tu uchukue tu dawa unidungie tu ya hasira kama ya kibe.
Lakini wacha nikuulize kitu kimoja Kabogo, kitu yenye nilikuwa nafikiria juzi.
Eh. Mhm.
Nikuulize sasa uko na girlfriend ule mwenye unaringa na yeye unasema, "Oh, this is the love of my life."
Huu sasa the love of my life.
Huyo the love of your life.
Eh.
Do you know that huyo the love of your life ako hapo kwa maisha yako juu tu, yani sijui niseme anavumilia ama anangoja tu strategy, exit strategy ya kukutoka kama akiwahi pata.
Mhm. Mm.
Nikuulize, nikuulize tu Kabogo sahi, girlfriend wako unadhani sahi mkaenda na girlfriend wako mahali Mike Sonko yuko, utarudi relationship ikiwa bado iko imara daima ama Kayole Mlolongo?
But mm. Mhm. Mm.
Nikuulize.
Okay, si, okay. Kweli naelewa venye unasema ya kwamba nikienda naye mahali kama hiyo, chances are very high nitakuwa na compromise, but si wote.
Ni wote, ni wote. Usiniambie si wote. Acha nikwambie kitu kimoja.
Si wote.
Ona kuna dem fulani nimeleta hii story juu ya story fulani, sitaki kumention wapi, lakini kuna dem fulani sasa tulikuwa tumeenda show event mahali na akina Sweet Star, tunapiga show, tunapiga show, tunapiga.
Eh. Mm. Mm. Eh, eh. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
So dem akakuja akaniambia, naomba tupige picha.
Mhm.
So, tukapiga picha.
Mhm.
Sitaki kusema simu yake haikuwa nini, sijui venye alisema tu.
Ilikuwa si clear, sema tu.
Okay, alikuwa na simu plan fucking. Sasa akasema, akaniambia piga na yako ndio unitumie.
Ehe. Tupiga na yako. Mm. Mhm.
Si nikapiga. Nikaona nikimtumia watu wataanza kujaja hapo waanze kusumbua.
Eh, sumbua.
Nikaambia tu nipee namba, nikiingia tu kwa gari ya Sweet Star hivi nitakutumia na WhatsApp.
Mhm. Mhm. Tukutumie. Eh.
Si akanipea namba.
Mhm.
Nikamtumia picha alafu maneno ikaishia hapo hapo juu mimi hata
Nikaishia hapo. Eh. So far tukiongea ako na namba yako.
si usikie story, wacha kierere na maandamano ambayo haina mwelekeo.
Sawa, acha nitulie.
Unafanana na watu wa Azimio.
Acha nikunywe maji.
Sasa sini nikamtumia mapicha.
Mhm. Eh.
Siku moja akanitext akaniambia, bado mna date na Lova. Niliona story yenu online ikisemekana mliachana.
Eh. Eh.
Nikamwambia tuliachana kweli.
Eh. Eh.
Nikitaka kujua
What is going on here? Mm.
what is going on.
Eh.
Sasa akaniambia, by the way, we una sasa yeye huwa ananicrushia. Sasa she's crushing.
She's now your crush.
Hula ropa ndoza hula hula hula.
Hey. Mhm.
Sasa si akaniambia huwa ananicrushia.
Mm. Mhm.
So sasa mimi kama kuna kitu yenye sijuagi kwa hii dunia ni dem akiniambia huwa anakucrushia, na nafaa kumjibu asante ama karibu tena ama endelea kunikrashia ama me too.
Response inakuwa nini? Ama hata mimi nakukrashianga.
Sijuagi jibu.
By the way,
Kitu yenye mimi huambia naambia tu wa wa.
eh. Noma sana, noma sana.
Sasa sie dem akaniambia, so nikaambia, but si last time nikuona tukipiga picha kuna jamaa mwenye mlikuwa na yeye.
So, mhm. Mhm.
Akaniambia huyo anakuaga boyfriend wangu.
Ako tu bad.
Anakuaga sasa ashaanza kutoka huyo jamaa, anakuaga boyfriend wangu, lakini atuele, yani relationship yetu iko segemnege.
Mhm. Nikiodo something else.
Kiondo useless, kiondo mbadala.
Eh, eh, eh.
Sasa akaniambia relationship yetu haiko hivyo sana, so yani nasikia sijui venye nitamtoka huyo jamaa.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Sasa nikakumbuka, nikasema, nikakuja sasa nikajiambia Kama huyu dem anataka kutoka huyu jamaa juu yangu, juu si ati juu ananipenda ama nini, juu tu maybe juu kajina kako mahali hapo, si ndio?
Mhm.
Na siku moja mimi pia nikampeleka kwa mtu mwenye jina iko juu kuniliko.
Iko mahali tena. So which means
Si tu dem anakuaga hapo akingoja ule mtu mwenye atafika mwenye ako juu kwako.
mwenye anafika mabei. Lakini unajua sasa naelewa, nakubaliana na wewe.
Na mtafuatana hivyo mpaka atafikia rais, na akifikia rais atake sasa warasha mwenye ako na mabomu. Akimalizana na huyo atake Elon Musk amwambie sasa unipeleke nitoe kwa hii dunia.
Anaona tuende
Akifika huko aungane na shetani waboromoe dunia sasa kama venye walifanya mwanzoni.
wakule hapo tena.
Wakula hapo tena.
But anyway, unaona hiyo point yako iko true, like as larger percentage. Lakini kuna wengine wako genuine.
Hamna.
Acha nikueleze wenye wako genuine.
Wewe unataka kutetea wako tu.
Uliona sitetei wangu, najua wangu pia wako genuine, hawezi nifanyia hivyo.
Hakuna.
Babe, si ni ukweli babe?
Atakufanyia siungoje kafukusui.
Sasa
Siungoje tutapatana na yeye ndio utajua.
ona kuna ile story ya ilikuwa covered. Kuna ile story ya ule Muhindi ametoka hadi India, amekuja ameenda ameishi Kakamega na kale kamulia kake. Wanaboma mpaka nyumba na matope na kona dao. Unacheki? So kuna chances ya watu wenye as much as mademu wengi pia wako hivyo. Wanafuata dao, but wengine kuna wenye hawafuati do.
Ni mbadala.
Kaa demu wangu by the way naye hafuati do. But ile siku nitapigwa character development, nitakuja tu hapa niwaambie.
Sio ati siku utapigwa. Hiyo siku inakaribia sana. Sungoje ni ile tu sahi anaona maybe mambo yako itaingiana.
Nishapigwa character development.
Nataka au kupigwa character development yako haikuwa imesponsoriwa na CDF.
Sasa hii ni mwaka yangu kweli.
Ngoja character development yenye imesponsoriwa na by.
Sponsored by.
Hey, brought you by.
Brought to you by.
Hey, ndio utajua.
So in short unasema like kila dem ako na price yenye anajiretia.
Na hatawahi fika mwisho. Yeye ni gold kila siku, anaenda anawekwa kwa moto.
So dem akipata saizi hii price anaona mazee ana review tena. Anapanda anapanda anapanda.
Anaingia kwa mwingine. Sasa saa hii si mimi akinifikia sasa ataona kiodo useless.
Apande.
Apande apate mwenye mimi maybe sasa mimi ndo wa kumnunulia alcohol. Apate mwingine mwenye anaweza mpeleka Dubai. Apate mwenye sasa anataka kumnunulia nyumba New York. Ataenda tu hivyo milele daima.
Hawezi but still unajua naye kitu kama hiyo naye inakuanga na effect ya time. Yule atafanya hivyo, atafanya hivyo, atafanya kufika mahali time yake. Unajua naye mademu ako na biological time. Sisi tuko na financial time. Like mimi mwanaume nitakaa mpaka 40 ndio nioe juu nishapata doa hii, nishapata doa hii. Lakini dem anafaa kuolewa kwa 21 years.
Wa siku hizi hawataki kuolewa. Wacha nikuambie kitu yenye wanafanya. After washa con wanaume wote round hivi, akuja tu mwisho sasa wakati yenye wanaume wenye sasa ashakuwa kiodo useless, ashapigwa development zote, ashapigana development, anaingia LGBTQ hivi direct. Anatoka tu kwa ile lane hivi, ana exit, anaingia kwa, na analipia kwa hiyo LGBTQ, ni kama expressway, analipia ETC card, akiingia tu anafunguliwa chwap, akijitaka kiodo useless.
Mambo imebaya. Ndani direct.
Mbadala hii dunia hawezi elewa.
Hawezi elewa bana.
Ukipata pesa lewa.
Ah, it's been our time, man. Story time.